Hi guys, karibuni tena kwenye chaneli yangu, na kama wewe ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Mimi naitwa Zakia. Kwenye video yangu ya leo ninaenda kuwaonyesha jinsi ya kutengeneza cut crease, muonekano wa cut crease. Kuna mtu amenitumia DM Instagram akaniomba nifanye video itakayoonyesha namna ya kutengeneza muonekano wa cut crease. Na cut crease ni ule muonekano ambao mtu anakuwa ana sharp line hapa katikati, yani amekata crease yake kwa kutumia either concealer au eyeshadow base. Kuna aina tatu za cut crease, ambayo ya kwanza unakata kuanzia hapa mwanzo mpaka huku mwisho, sawa. Ya pili unakata cut crease yako inaishia katikati, lakini kuna nyingine ambayo inakuwa ni ya hapa katikati peke yake, ambayo hiyo inaitwa halo cut crease. So leo nitaonyesha jinsi ya kufanya cut crease ambayo itakuwa inaishia katikati hapa, ambayo haina tofauti sana na ambayo inaenda mpaka mwisho, just inaishia katikati. So let's get into the video. Kama mnavyoona tayari nimeshatengeneza nyusi zangu na nimesha apply concealer kwenye jicho langu. Hii inakuwa kama eyeshadow base yangu. Napaka kidogo kidogo kama mnavyoona, napaka, nachota, naongeza kama naona haijatosha. Sitaki kupaka nyingi kwa wakati mmoja, itakuwa ngumu kublend na ngumu kupunguza kuliko unavyopaka kidogo kidogo na kuongeza. Mara nyingi unapofanya cut crease, lazima sehemu yako ya crease iwe dark ili kuleta muonekano mzuri tunafanya cut crease yako. Kwa hiyo na mimi nitafanya hivyo hivyo. So tayari nimesharidhika na crease shadow zangu zilivyokaa. Sasa ninaenda ku cut crease. Kama nilivyosema, unaweza ukatumia eyeshadow base au ukatumia concealer. Mimi natumia concealer hii hapa ya Levi na natumia ambayo ni nyeupe sana. Na siku zote hakikisha unatumia flat brush. Tunaenda kukata hapa kwenye crease. Mimi macho yangu ni hooded eyes. Sio mazuri sana kwa style ya cut crease, but nitawaonyesha muone inavyofanywa. So ninaenda kukata hapa inapodumbukia jicho langu hapa, umeona hapa ndipo tunapoenda kukata. Na unavyokata take your time, usiharakishe kwa sababu unatakiwa huu mstari utoke umenyooka vizuri, ndio inapendeza. Kwa hiyo take your time, fanya taratibu ili usiuharibu. Na kama nilivyowaambia, mimi nitaonyesha ambayo itaishia katikati, kwa hiyo sitapeleka concealer yangu mpaka huku mwisho.
Mpaka hapo nakuwa tayari nimesha cut crease yangu, lakini kabla sijaweka eyeshadow zangu ninaenda kuchukua brush ambayo ni safi, haina product yoyote, naenda kutap kwenye ile cut crease yangu. Hii inasaidia wakati wa kupaka eyeshadow zako zisijikusanye na ile concealer ambayo itakuwa imezidi. So nimehakikisha concealer yangu yote ambayo imezidi imeondoka, nimebaki na hiyo sehemu ambayo iko safi kwa ajili ya eyeshadow zangu zitakazofuata. Na nitatumia eyeshadow mbili tofauti ambazo nitapaka hii hapa, nitapaka na hii, nitachanganya. Unaweza ukapaka eyeshadow moja au mbili au hata tatu, inategemea na mwenyewe unapendaje. Baada ya hapo, kwa kuwa eyeshadow zangu zimeishia hapa, nachukua eyeshadow kavu ambayo nita blend hapa mwishoni mwa cut crease yangu kuja kwenye outer corner. Lakini pia nataka outer corner yangu iwe dark kuliko hivi ilivyo, kwa hiyo nitaongeza eyeshadow nyingine ambayo iko dark. Then nitachukua ile brush ya mwanzo, nita blend eyeshadow zangu hapa juu na huku pembeni kwenye edges ili kuondoa harsh line. Umeona? Hivi ndivyo unavyotengeneza muonekano wa cut crease. Kwa hiyo kama mwenyewe unapenda unaweza ukaendelea mpaka mwisho huku. Hiyo ni uamuzi wako, au inaweza ikawa hapa katikati. Ni uamuzi wako mwenyewe kwa siku hiyo unataka ufanye muonekano aina gani, lakini hivyo ndivyo unavyotengeneza muonekano wa cut crease. So nitaenda kumalizia jicho langu jingine mpaka eyeliner, wanja na kumaliza uso wangu wote, then nitarudi. So guys, hivi ndivyo muonekano wangu ulivyoishia. Kama mnavyoona cut crease yangu ndo hiyo hapo. I hope mmeenjoy video yangu ya leo na mmejifunza kitu kimoja au viwili. Kama mmeenjoy, please give me a thumbs up. Vile vile kama wewe ni mara yako ya kwanza kuja kwenye channel yangu au ulishawahi kuja lakini huja subscribe, usiache basi kusubscribe na kuturn on notification hapo kwa kubonyeza hicho kikengele ili kila nikiwa na posti unakuwa wa kwanza kupata taarifa. Vile vile kwa chochote ambacho ungependa kuona nakifanya kwenye channel yangu, iwe makeup, iwe challenge, hata story time, kitu chochote, comment down below, mimi nitafanya kwa ajili yako. Usisahau pia kushare na ndugu jamaa, marafiki. Until next time, tutaonana tena kwenye video zingine. Bye.